Usalimu rafiki yangu popote pale ulipo na unapoendelea kunifuatilia. Leo tuna ishara tatu unahitaji ukombozi wa kimungu haraka. Ishara tatu ukiziona hizi, jua unahitaji ukombozi wa kimungu haraka. Wengi wasipojua wanapitia magumu kupitia Waefeso 6:10 mpaka 18. Anakuambia wazi wazi vita yetu ni juu ya falme, mamlaka, wakuu wa giza, jeshi la pepo wabaya. Lakini ukisoma Wakorinto wa pili 10 mstari wa 3 mpaka wa 6 anakuambia ingawa tunaenenda kwa mwili, lakini vita yetu si juu ya damu na nyama, bali ni juu ya ngome, tukiangusha mawazo, tukibatiliza maasi yote, lakini pia tukienenda katika kuteka nyara fikra zipate kumtii Kristo. Hapo ndipo tutakapoweza kuokoka. Kwa hiyo haya mambo matatu au ishara hizi tatu unazihitaji ili upate ukombozi wa kimungu haraka. Cha kwanza ni kuteswa na mashetani. Unapoanza kuona unateswa na mashetani, akili yako, fikra zako, mawazo yako, matendo yako, majinamizi yanaanza kushambulia, basi unahitaji ukombozi haraka. Cha pili ni dhambi za kitabia na vitendo visivyompendeza Mungu. Wengine leo wanafanya masturbation, pornography wanaangalia, wengine ni wezi, wengine ni wavuta bangi, wana addiction kwenye vitu mbalimbali, wengine ni addiction za uzinzi, wengine ni addiction mbalimbali. Ukiona una dhambi za kitabia zinazokutesa na kukufunga na kukufanya uwe mateka wa shetani, basi unatakiwa uziondoe haraka kwa kupata ukombozi. Maandiko yanasema atendaye dhambi ni wa Ibilisi, Yohana wa kwanza 3:8. Lakini pia maandiko yanasema na wale wanaotenda dhambi si wa Mungu, lakini mshahara wa dhambi pia ni mauti. Lakini pia soma kile kitabu cha Yakobo sura ile ya kwanza mstari wa 13 na kuendelea, inasema kwamba dhambi inakuja kwa kuvutwa katika tamaa na kudanganywa. Tamaa ile ikishakomaa inazaa dhambi, na dhambi ikishakomaa inazaa mauti, na hapo ndipo tunakosa ufalme wa Mungu. Lakini tatu ni kukosa kujua wewe ni nani, identity. Wewe katika Kristo ni nani? Kuna wakati tusipojua katika Kristo tuna revo gani, tuna umuhimu gani, na ni watu wa aina gani, tumekaa wapi na Kristo, hatutoweza kushinda. Kumbuka tunapokuwa katika Kristo tumekuwa viumbe vipya. Ya kale yanapita, naona sasa ni mapya. Lakini Roho Mtakatifu yule yule aliyemfufua Yesu Kristo ndo huyo huyo anayetuhuisha na sisi. Ukisoma Warumi 8 mstari wa 11. Lakini pia aliye ndani yetu ni mkuu kuliko aliye duniani, Yohana wa kwanza 4:4, na walio pamoja nasi ni wengi kuliko walio upande wa adui, Wafalme wa pili 6 mstari wa 16. Katika yeye tumeshinda na zaidi ya kushinda. Lakini pia katika Bwana Yesu Kristo na katika utimilifu wake tumepokea neema na juu ya neema, ukisoma Yohana 3:10, Yohana 1:16. Lakini kwa jinsi hii Mungu aliupenda ulimwengu akamtoa mwanae wa pekee ili kila amwaminie asipotee awe na uzima. Kwa hiyo tunapomwamini Kristo tunakuwa na uzima, Yohana 3:16. Kwa hiyo tusipotambua sisi ni nani katika Kristo na Kristo Bwana ana umuhimu gani kwenye maisha yetu na sisi ni nani, kwamba miili yetu ni yake, lakini pia roho zetu ni Roho Mtakatifu na nafsi zetu zinaongozwa na Baba. Tusipokubali kusalenda kwa namna hiyo na kuwa tayari kufisha vitu vya kimwili, kufisha mawazo mabaya, kufisha tabia mbaya za mwilini na kufisha mawazo mabaya moyoni, hapo ndipo tutazidi kuwa watumwa wa shetani. Kwa hiyo tunapojua ishara hizi tukaziona kwenye maisha, tunahitaji ukombozi. Unaweza kukombolewa na mtumishi ambaye ana nguvu kiroho na ni yule wa kweli kweli ameitwa na Mungu, au unaweza kuomba na Roho Mtakatifu akakusaidia. Leo kuna watu wengi wamefungwa. Leo kuna watu wengi wamejifunga na zaidi ya kujifunga, kwa sababu walikuwa wakitafuta ukombozi kwa Mungu, lakini kumbe wameenda kwenye mikono ya mashetani, ya watumishi wa uongo. Leo wengi watumishi wa uongo wanatoa miujiza, wanafukuza pepo, wanatoa ishara mbalimbali. Kwa hiyo usipomuuliza Roho Mtakatifu akakufunulia yupi mtumishi sahihi unayeweza kumtafuta kwa ajili ya ukombozi, kila wakati utakuwa ni mtu unajifunga zaidi, unaenda kukombolewa, kumbe unaenda kuibiwa neema yako, baraka zako, nuru yako. Kumbuka unapoingia kwenye madhabahu ya shetani na anajifanya ni mtumishi wa Mungu, jua moja kwa moja utaangamia. Kumbuka maandiko yanasemaje? Yohana wa kwanza sura ya 4 mstari wa kwanza akwambia usiziamini kila roho, zijaribuni roho uone kama zinatoka kwa Mungu, kwa sababu Sababu manabii wa uongo, walimu wa uongo na mitume wa uongo wengi wameongezeka. Na jitahidi kumsihi Roho Mtakatifu akufunulie kwanza kabla ya kuchukua hatua kujiweka chini ya mtumishi fulani au kanisa fulani. Haya nakufundisha, usipoyajua utazidi kujifunga. Mamilioni ya watu wengi wamejifunga bila kujua. Lakini wewe ukichukua hatua, ukanisikiliza, ukatii sauti hii ya Roho Mtakatifu, utaweza kushinda na zaidi ya kushinda. Nawapenda. God bless you. Be a shining star in Jesus' name. Shalom.